Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya nne ya Majilio mwaka B wa Kanisa. Hii ni Dominika ya mwisho katika kipindi cha Majilio. Kumbe kipindi cha Majilio kiko ukingoni na Noeli imekaribia, kama wimbo wa mwanzo kutoka kitabu cha Nabii Isaya unavyotuambia: dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu ya mwage mwenye haki, nchi ifunuke na kumtoa Mwokozi. Masomo ya Dominika hii yanatukumbusha jinsi mpango wa ukombozi wa mwanadamu ulivyoanza na kutimilika kwake. Mungu alitangaza mpango wa kumkomboa mwanadamu mara tu alipoanguka dhambini kwa kumlaani Ibilisi akisema, kwa sababu umefanya hivyo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na hayawani wa mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Kisha Mungu akatangaza mpango wake wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika hila za Shetani akisema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, huo utakuponda kichwa na wewe utamgonga kisigino. Haya tunayasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 14 hadi ya 15. Maneno haya ya Mungu yamebeba ahadi ya mkombozi atakayeshinda dhambi. Somo la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Samueli ni mwendelezo wa ahadi ya Mungu ya kumleta mkombozi kwa njia ya uzao wa mwanamke. Somo hili linatusimulia mpango wa Mfalme Daudi kutaka kumjengea Mungu nyumba. Mungu anakataa na badala yake anaahidi yeye mwenyewe kumjengea Daudi nyumba. Historia inasimulia kuwa Mungu alimteua Daudi kuwa mfalme mahali pa Sauli na kumwahidi kuwa mfalme wake hautakuwa na mwisho. Katika utawala wake, Mfalme Daudi aliifanya Yerusalemu makao yake makuu. Akalichukua na kulipeleka sanduku la agano walilopewa wana wa Israeli na Mungu kama alama ya uwepo wake Mungu, alama ya mshikamano wa wana wa Israeli na Mungu, alama ya utii wao kwa Mungu. Sanduku hili lilikaa katika nyumba ya mapazia kama anavyosema Daudi mwenyewe, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Hivyo Daudi akataka kujenga hekalu ili kulihifadhi lile sanduku la agano. Nabii Nathani aliyekuwa mshauri wake Daudi alimtia moyo aendelee kulijenga hekalu, lakini Mungu akamtokea Nathani na kumtuma kwa Daudi amwambie kuwa Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Huu ni utabiri wa utawala wa Yesu Kristo atakayezaliwa na Bikira Maria kama tunavyosikia katika Injili. Baada ya kifo cha Daudi, mwanaye Solomoni alichukua utawala akajenga hekalu zuri sana. Hiki kilikuwa kipindi cha utukufu kwa Israeli. Baada ya kifo cha Solomoni, wana wa Israeli walikengeuka wakaziacha njia za Bwana. Hii ikawa sababu ya kubomolewa kwa hekalu lao, kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu na wao kupelekwa uhamishoni Babeli. Na hata waliporudi kutoka uhamishoni bado hawakuwa na uhuru wa kisiasa, maana waliendelea kutawaliwa na dola zingine, na hivyo wakaanza kujiuliza, je, Mungu ametuhadaa ya kwamba ufalme wa Daudi hautakuwa na mwisho? Lakini Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake. Muda ulipotimia, akamtuma mwanaye aliyezaliwa na Bikira Maria, na hivyo ahadi ya Mungu kulijenga hekalu litakalodumu milele inatimia katika yeye kwa kulisimika kanisa, ndilo hekalu lake takatifu na la milele. Mtume Paulo katika somo la pili la waraka wake kwa Warumi anawaasa Warumi wamshukuru Mungu kwa kuwaletea mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Paulo anawaandikia Warumi na sisi pia kuwa lazima tuwe watu wenye shukrani kwa Mungu kwa kutuletea mkombozi aliyetutoa utumwani mwa Shetani. Shukrani pekee ambayo tunaweza kumpa Mungu ni kuzitii amri zake kwa moyo wote, tukijua kuwa ni yeye peke yake ndiye atupae mahitaji yetu yote ya kiroho na kimwili. Injili kama ilivyoandikwa na Luka inasimulia kutimia kwa ahadi ya Mungu kwa Daudi katika Yesu Kristo kwa kutupa simulizi la kuzaliwa kwake, akianza na Yesu mwenyewe kupitia Daudi, akienda mpaka Abrahamu, mpaka kufikia Adamu, ili kutuonyesha kwamba Yesu ni mwana familia wa ukoo wa wanadamu wote, kwamba Yesu anatoka kwa Adamu kama sisi tulivyo, ni uzao wa Adamu, lakini yeye bila doa la dhambi yoyote. Mungu anaikamilisha ahadi aliyoitoa kwa Daudi kwa namna ya ajabu na isiyotegemewa kwa kumchagua msichana Bikira Maria wa Nazareti asiyejulikana na watu, na hivyo anamuandaa ili awe mama wa mkombozi, mama wa Mungu.
Mungu anajishusha hata kumtaka shauri mwanadamu Bikira Maria awe mama wa mkombozi. Ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Bikira Maria naye kwa unyenyekevu anasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Tunaposoma majadiliano baina ya Bikira Maria na malaika Gabrieli, tunaonja upole, unyofu na unyenyekevu wake, utakatifu na hekima yake. Malaika alipomsalimia akisema, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Bikira Maria alishangaa na kuogopa na kuhoji, salamu hii ni ya namna gani? Malaika anamwambia, usiogope Maria, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewakomboa watu wake kutoka utumwa wa dhambi. Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria anatafuta uthibitisho wa maneno haya. Litakuwaje neno hilo, kwa maana simjui mume? Malaika anamwondoa wasiwasi akimwambia, Roho wa Bwana atakushukia na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwani kitakachozaliwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 40 ya 34, tunaona jinsi utukufu wa Bwana ulivyoijaza na kulifunika lile hema ambalo sanduku la agano lilihifadhiwa. Jambo hili lilijirudia hata baada ya Solomoni kujenga hekalu la Yerusalemu, kama tunavyosoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 6 aya ya 10 na ya 13. Hivyo maneno ya malaika Gabrieli kwa Bikira Maria kuwa Roho wa Bwana atamshukia kama kivuli toka juu ni uthibitisho kuwa Mungu ndiye atakayefanya hayo yote ndani ya Bikira Maria, ambapo Masiha atachukua mwili na damu kwa Bikira Maria. Kwa miezi 9 Masiha ataishi ndani yake. Hivyo mwili wa Bikira Maria unakuwa hekalu takatifu na makao ya Mungu. Kumbe Bikira Maria anakuwa sanduku la agano, makao mapya ya Mungu kati ya wanadamu. Bikira Maria anapokea mpango wa Mungu kwa moyo wote, akajitoa bila kujibakiza, akisema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Luka sura ya 1 aya 38. Luka anatumia maneno mimi ni mtumwa na wala sio mimi ni mtumishi. Mtumwa hakuwa na haki mbele ya bwana wake. Maria anajihesabu kuwa mtumwa mbele ya Mungu. Ukweli juu ya mwana wa Mungu kuwa mtu ni fumbo. Akili zetu haziwezi kulielewa wala kulifumbua. Imani tu yaelewa. Mtume Paulo katika somo la pili la waraka wake kwa Warumi anasema, Kristu kujimwilisha kuwa mwana familia ya binadamu, mwana wa Adamu na mwana wa Mungu. Mambo haya yote ni fumbo la upendo na fumbo la imani, nasi hatuna budi kumshukuru Mungu kwa upendo wake kwetu sisi wanadamu. Noeli imekaribia. Kanisa linatualika kufanya maandalizi ili tumpokee Mwokozi katika maisha yetu, katika jumuiya zetu, katika familia zetu na zaidi sana katika nafsi zetu, ili kila mmoja wetu aweze kujazwa furaha na amani tele na Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa tukampokee kama Bikira Maria alivyompokea, kwa unyofu, tukitambua unyonge na utupu wetu mbele za Mungu, tukijibidisha kutafuta mpango wa Mungu maishani mwetu, na daima tutambue kwamba mpango wa Mungu ni mpango wa upendo. Tuupokee mpango huo kwa furaha na kwa moyo wote, pasipo kujibakiza kama Bikira Maria. Mungu amekuwa akiendelea kumkomboa mwanadamu kila siku katika maisha yetu kwa kusherehekea sherehe hii ya Noeli. Katika Noeli hii Mungu anataka kuharakisha kazi hii ya ukombozi. Tumruhusu aingie ndani ya nafsi zetu, atende kazi yake hii ya kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Tumsifu Yesu Kristu. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paschal Ighondo.